Huu ni utabiri wa nyota yako katika full moon ya mwezi wa 9. Full moon itaingia tarehe 7 mwezi wa 9 kuanzia mida ya saa 9 na dakika 11 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hiki ni kipindi cha kuachilia vitu vyote ambavyo havikufai katika maisha yako. Na unapoachilia vitu hivi, basi unafungua kurasa mpya ya kuruhusu na kukaribisha mambo mazuri yaje maishani mwako. Kumbuka kwamba vitu vizuri haviwezi kuingia katika maisha yako kama bado umeshikilia vitu vibaya vya zamani. Hivyo full moon inatupa fursa ya kuachilia vitu vyote ambavyo havitufai. Kwa hiyo katika kipindi hiki fanya spell zote za kuachilia, na baada ya hapo pesa, utajiri, mafanikio vyote vitakufuata. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini sana. Huu ni utabiri wa nyota yako. Kila nyota nitaitolea utabiri wake. Katika full moon nyota yako inasemaje? Vitu gani unatakiwa kuvifanya na vitu gani hutakiwi kuvifanya, na nini utarajie katika kipindi hiki cha full moon. Hivyo nitegee sikio lako kwa makini sana. Kumbuka kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wana mafanikio na wana kiu ya mafanikio. Hivyo kama umepata video hii kwa namna moja ama namna nyingine, tambua kwamba wewe ni mtu mwenye mafanikio na maisha yako yanakwenda kubadilika muda si mrefu. Uamuzi wote upo mikononi mwako. Unaweza kubadilisha maisha yako kuanzia sasa, na ukiamini hivyo itakuwa hivyo katika maisha yako yote. Unaweza kujiandikia neno lolote lile la ushindi hapo chini katika comments, nami ninaamuru kwa kadiri unavyoandika na ikawe hivyo katika nguvu za kiulimwengu. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema kwa jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Karibu sana. Tukianza na nyota ya punda. Watu wenye nyota ya punda katika msimu huu wa full moon mnashauriwa kuzingatia afya ya akili na ya kiroho. Hii inamaanisha kwamba acha yale mazoea yote ambayo yalikuwa yanakuchosha. Zingatia usingizi na kupumzika. Pia katika full moon hii watu wenye nyota ya punda mnashauriwa kufanya meditation mara kwa mara. Nilishafundisha sana namna ya kufanya meditation. Unaweza kurudia kwa kutizama video zangu za nyuma. Fanya meditation za kuachilia, na pia unaweza kufanya meditation za kujiponya ndani ya nafsi yako. Na pia kama ulikuwa na mahusiano ya siri katika full moon hii yatafichuka. Kwa hiyo kaa tayari kwa hilo. Nyota ya ng'ombe. Full moon hii inaangazia zaidi katika upande wa marafiki pamoja na miradi. Moja kati ya miradi yako inakwenda kufikia ukingoni. Kwa hiyo basi unashauriwa kupanga upya timu yako. Yaani kama ni management au kama ni watu unaohusiana nao katika biashara au katika shughuli yoyote ile, panga upya. Kuna kitu kinakwenda kuishia ukingoni. Na kitu hiki kinaweza kisilete impact mbaya au matokeo mabaya, bali ni mwanzo wa kitu kipya ambacho kitakuja kuleta matokeo mazuri katika maisha yako. Na hivyo basi, ili uweze kufanikiwa, panga upya timu yako. Kuna kitu kizuri mbele yako kinakuja. Full moon inakusisitiza kuachilia yale yote yasiyokufaa, ikiwemo marafiki wasiokufaa. Kama kuna mtu yote ambaye unahisi hakufai katika safari yako ya maendeleo, achana naye, mpunguze ili kitu kipya kiweze kuja katika maisha yako. Na pia kama kulikuwa na kazi unaifanya aidha ya kuajiriwa ambayo unahisi haikufai au haikupi matokeo mazuri katika maisha yako, na umekuwa ukijiuliza mara kwa mara kwamba nifanye nini? Je, niache hii kazi au niendelee? Sasa katika full moon hii, huu ni wakati mwafaka wa kuachilia. Achilia hiyo kazi ambayo haikufai. Kuna kazi nzuri inakusubiri. Sasa ni suala la wewe tu kuachilia ili hiyo nzuri iweze kujitokeza katika maisha yako. Kwa hiyo watu wenye nyota ya ng'ombe, kazi kwenu. Nyota ya mapacha. Full moon hii inaangazia kuhusiana na kazi pamoja na hadhi kwenu ninyi watu wenye nyota ya mapacha. Kama una nyota ya mapacha, full moon hii inakusisitiza kuweka mipaka kazini kwako. Usiruhusu kila mtu akuzoee, usiruhusu kila mtu akutumie jinsi anavyotaka yeye. Tengeneza hadhi na heshima kazini kwako. Na kama kulikuwa na mtu anakukosea heshima au anakushusha hadhi Katika kazi zako, basi mpunguze. Full moon is all about kuachilia vile vyote ambavyo havikufai. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anakushusha hadhi au alikuwa hakupi heshima unayostahili, katika full moon hii unashauriwa kumpunguza ili mafanikio yaweze kuja kwako. Ni vizuri hadhi na heshima izingatiwe kazini kwako. Nyota ya Kaa. Katika nyota ya Kaa, full moon hii inaangazia zaidi katika suala la safari pamoja na imani. Kama kulikuwa na safari yoyote au kulikuwa na safari za mara kwa mara, full moon hii inaonyesha kwamba safari hizo zinakwenda kuisha. Na pia unatakiwa kujiamini katika ubunifu pamoja na vipaji vyako. Katika full moon hii au kuanzia full moon hii, vipaji vyako vitaanza kung'ara na kuonekana. Kwa hiyo kama wewe ni muimbaji, kama wewe ni mchoraji, ni fundi kushona, kazana, weka bidii katika kipaji chako. Full moon hii itakwenda kukung'arisha, nyota yako itang'ara zaidi katika full moon hii. Na pia kama una kipaji ambacho bado hujakionyesha kwa watu, yani bado hakijaonekana, na ulikuwa una sita sita au unajiuliza kwamba je, nikioneshe au nisikioneshe, au je, niende sehemu fulani kuonesha kipaji changu au nisiende? Sasa tunapoingia katika huu msimu wa full moon, nguvu za full moon zinakushinikiza kuonesha kipaji chako. Inawezekana hapo ndipo yalipo mafanikio yako. Kwa hiyo usiogope, amini katika uwezo wako wa ndani, na pia amini kwamba hicho kitu unachokifanya kitakuja kukuletea mafanikio. Wewe ni wa thamani sana na wewe unazo nguvu za kuweza kubadilisha maisha yako kuanzia sasa. Kwa hiyo anza kuonesha kipaji chako, usiogope na wala usikate tamaa. Na pia pendelea kukaa na watu ambao vibration zao zipo juu. Hao watu watakutia moyo, watakupa matumaini na pia watakupa motivation ya kufanya kazi kwa bidii na kujiamini zaidi katika kipaji chako. Nyota ya Simba. Full moon hii katika nyota ya Simba inaangazia zaidi katika upande wa fedha za pamoja pamoja na mipaka. Ninaposema fedha za pamoja namaanisha zile fedha mnazomiliki kwa kikundi, yani zaidi ya mtu mmoja. Full moon hii inakuambia kwamba deni au mkopo au bima vinakwenda kukamilika. Kwa hiyo kama kuna mtu ulikuwa unamdai, yani nyinyi kikundi chenu, kama kuna mtu mlikuwa mnamdai, atakwenda kuwalipa. Na pia kama kuna mkopo ulikuwa unausubiria, basi utakwenda kukamilika. Na pia kwa wale ambao walikuwa wanasubiria bima, pia itakwenda kukamilika. Na pia kitu cha msingi zaidi ambacho nguvu za full moon zinakuambia ni kwamba zingatia zaidi intuition yako katika kufanya maamuzi ya kifedha. Ninaposema intuition namaanisha hisia zako za ndani, au tuseme machale yako yale ya ndani. Yaani tumia pesa kulingana na hisia zako za ndani zinavyokuambia. Kama hisia zako zinakuambia no, usitoe hiyo pesa, basi kweli usiitoe. Na kama hisia zako zinakuambia toa hiyo pesa au tumia hiyo pesa, basi kweli itumie. Na kama kuna mtu atakuja kukukopa katika msimu huu wa full moon, sikiliza hisia zako za ndani. Yaani usisikilize maneno ya mtu wala usisikilize hisia za mtu mwingine. Wewe jisikilize ndani kwako. Je, hisia zako zinakuambia nini? Kama hisia zako zinakuambia yes, msaidie huyo mtu, basi kweli mpe hiyo pesa. Lakini kama hisia zako zitakataa, basi usitoe hiyo pesa. Katika full moon hii, hisia zako zitakuwa sahihi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo usisikilize mtu wala usiambiwe na mtu maneno yoyote yale katika maamuzi yako ya kifedha. Nyota ya Mashuke. Katika nyota ya Mashuke, full moon inaangazia zaidi katika upande wa mahusiano. Nguvu za full moon zinakuambia kwamba makubaliano yanafikia tamati au yanabadilishwa. Yale makubaliano yote kuhusiana na mahusiano, aidha kama mlikuwa njia panda kwamba muachane au muendelee, basi mwafaka utapatikana katika full moon hii. Mtu anaweza akaahirisha kukuacha au anaweza akaamua kukuacha. Na pia kwa wale ambao bado hawana mahusiano, wanaweza kujikuta wanaingia katika mahusiano mapya. Kwa hiyo watu wenye nyota ya mashuke, kaeni tayari kwa ajili ya mabadiliko hayo katika upande wa mahusiano. Na pia katika mabadiliko hayo ya mahusiano, nguvu za full moon zinakuhimiza kuweka masharti ambayo yataendana na utu wako mpya. Aidha, kama unabaki single, basi hakikisha unajiwekea mipaka ambayo italinda utu wako. Na pia kama unaingia katika mahusiano mapya, basi weka masharti ambayo yatazingatia huyu mtu kukuthamini na kukupa heshima inayotakiwa. Yaani usikubali tu ili mradi kupelekwa pelekwa. Hapana, weka masharti yatakayoendana na hadhi yako. Nyota ya mizani. Kwa watu wenye nyota ya mizani, full moon ya mwezi huu inaangazia zaidi katika kazi za kila siku pamoja na afya. Nguvu za full moon zinakuambia kwamba acha tabia inayovuruga uzalishaji. Kama ulikuwa na tabia isiyofaa ambayo inaathiri biashara yako au kazi yako, achana nayo mara moja. Na pia hata kama ni watu ambao ulikuwa unachangamana nao wanapelekea kwenye kuharibu biashara yako au kuharibu kazi yako, achana nao hao watu. Na pia nguvu za full moon zinakutaka uwe na ratiba stable, yaani ratiba inayoeleweka. Kama unalala saa 4, basi hakikisha kila inapofika saa 4 unalala. Na pia ratiba za kula, zingatia sana ratiba za kula na zingatia kula vyakula vyenye afya. Hakikisha unazingatia ratiba katika kazi pamoja na kula. Hivi vitu vyote viwili vinatakiwa vibalance ili uweze kupata maendeleo au matokeo mazuri katika kazi zako. Nyota ya mizani inaonyesha kwamba ninyi ni watu ambao hamzingatii ratiba, na inawezekana hicho ndicho chanzo cha wewe kutokufanikiwa au kutokupata matokeo mazuri. Sasa full moon hii inawahimiza watu wenye nyota ya mizani kuzingatia ratiba. Panga ratiba yako vizuri na uifuate. Na pia hakikisha ratiba hiyo inakuwa ni rahisi katika kuifuata. Yale mambo yote ya hovyo ambayo hayakufai au ambayo yanakupotezea muda na kukuletea matokeo mabaya katika kazi yako, achana nayo. Achilia vitu vyote ambavyo havikufai. Nenda na vitu ambavyo vinakufaa na utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Nyota ya nge. Katika nyota ya nge, full moon ya mwezi huu inaangazia zaidi katika upande wa ubunifu, mapenzi pamoja na watoto. Kama kulikuwa na mradi wowote ule wa sanaa unataka kuufungua au ulikuwa unatarajia kutaka kuufungua, basi katika full moon hii unahitimishwa. Na pia kwa wale ambao bado hawajaonesha vipaji vyao vya kisanaa, basi full moon hii inakupa fursa ya kuvionesha na kuibua vipaji vyako. Nyota yako ikishakwambia kwamba ukifanya kitu fulani wakati huu utafanikiwa, basi ni kweli utapata mafanikio. Kwa hiyo usiogope. Wewe ambaye una kipaji, kama una nyota ya nge na una kipaji unakificha ndani yako au hukionyeshi kwa watu, full moon ya mwezi huu inakupa fursa ya kuonesha kipaji chako chochote kile cha kisanaa, na hakika utafanikiwa. Nyota yako inang'ara katika msimu huu wa full moon. Na pia katika upande wa mahusiano, watu wenye nyota ya nge, mtarajie kwamba mahusiano yenu msimu huu yatakuwa wazi. Kwa hiyo no matter what, mahusiano yote yale ambayo umeanzisha, either ni mahusiano official au mahusiano ya nje ya ndoa au ya uchumba, basi katika full moon hii yatadhihirika. Na pia kama una mtoto au watoto, full moon hii inakuhimiza kuimarisha mahusiano yako na watoto au na mtoto wako, yani bonding. Hakikisha unakuwa karibu kihisia na mtoto wako au watoto wako. Hii itakufanya ugundue vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvijui. Na hata kama uko mbali na watoto wako, basi hakikisha unaongeza mawasiliano zaidi na watoto wako. Hii itakufanya ugundue kitu kipya kabisa ambacho hujawahi kukidhania. Na pia ninyi watu wenye nyota ya nge, full moon hii inawaambia kwamba mfanye maamuzi na kuamua kile mnachokitaka kweli katika full moon hii. Yaani kama kuna jambo umeamua kulifanya, basi lifanye kweli. Nyota ya mshale. Kwa watu wenye nyota ya mshale, Full moon hii inaangazia zaidi katika upande wa nyumba pamoja na familia. Kuna uwezekano mkubwa hapo unapokaa ukahama hivi karibuni au mahusiano yako kati yako wewe na majirani zako yakafa. Sasa unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutengeneza mipaka na kuweka utaratibu ambao wewe utakutuliza au utafanya akili yako itulie. Kama unakaa kwa mtu, basi ni vizuri ukafanya mipango ya kuondoka mapema ili kuzuia migogoro au misuguano na jirani yako. Na pia kama unakaa kwa ndugu au kwa wazazi wako, ni vyema ukafanya mipango ya kwenda kujitegemea, kwa sababu siku za hivi karibuni kunaweza kuibuka mgogoro ambao unaweza ukaathiri familia yako nzima. Kwa hiyo kuwa tayari kwa hilo na ujiandae kiakili na kisaikolojia. Nyota ya mbuzi. Watu wenye nyota ya mbuzi katika full moon ya mwezi huu, nguvu za full moon zinaangazia zaidi katika upande wa mawasiliano pamoja na mikataba unayoingia au unayotaka kuweka. Nyota inasema kwamba kuna watu wanaweza wakawa wanaingia kwenye mkataba mpya au mikataba yao inakwenda kuisha. Kwa hiyo kuna watu wanaoanza mikataba na kuna watu ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao. Na pia kuna watu wanaweza wakapata madili mapya na wapo ambao kuna dili fulani wanakwenda kulipoteza. Sasa je, nini unatakiwa ufanye full moon hii inapoingia? Watu wenye nyota ya mbuzi mnashauriwa kuboresha zana zenu za kazi na pia kuongeza maarifa zaidi ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo sasa hapo itategemeana na wewe unafanya kazi gani. Kama ni mkulima, boresha zana zako za kilimo, na kama ni mwajiriwa katika taasisi fulani, basi hakikisha unaongeza ujuzi au unaongeza maarifa ili ufanisi wako wa kazi uweze kuimarika zaidi. Hii itakusaidia sana. Nyota ya ndoo. Kwa watu wenye nyota ya ndoo, nguvu za full moon zinaangazia zaidi katika upande wa mapato pamoja na thamani yako wewe binafsi. Kwa watu wenye nyota ya ndoo, chanzo cha kipato aidha kinahitimishwa au kubadilika katika full moon hii ya mwezi huu wa 9. Kwa hiyo kuwa makini sana na chanzo chako cha kipato. Nyota yenu inasema kwamba kuweni makini sana katika kupanga bajeti. Tunapoingia katika full moon ya mwezi huu wa 9, mnatakiwa kuwa makini sana na bajeti mnazozipanga. Panga bajeti kulingana na vipaumbele vipya vinavyokuja. Yaani usiwe, tunasema nini, usiwe stagnant. Hakikisha unabadilika badilika kulingana na wakati. Kama bajeti inakutaka utoe zaidi, basi adjust utoe zaidi, na kama utatakiwa kutoa kidogo, basi hakikisha unatoa kidogo. Usiforce na wala usiende kinyume na nature. Nyota ya samaki. Kwa watu wenye nyota ya samaki, nguvu za full moon zinaangazia zaidi katika upande wa wewe binafsi pamoja na mwelekeo. Yaani zinaangazia zaidi ndani yako pamoja na mwelekeo wako wa kimaisha. Kwa watu wenye nyota ya samaki, sura kubwa ya maisha yenu inakwenda kufungwa. Kwa hiyo suala zima la kuhusiana na wewe linakwenda kubadilika. Yaani kiufupi utu wako utakwenda kubadilika. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya mabadiliko hayo na uyapokee kwa mikono miwili. Vitu vya msingi unavyotakiwa kuzingatia katika full moon hii ya mwezi wa 9 ni kuandika mambo unayoachilia. Hakikisha vile vitu vyote ambavyo huvitaki katika maisha yako unaviandika chini katika karatasi. Inawezekana hayo mambo yanahusiana na hisia, tabia, madeni. Hakikisha unayaandika na unachana karatasi na kupeperusha au unachoma moto kabisa. Pia katika full moon hii unatakiwa kusikiliza ndoto au intuition. Sikiliza ndoto zako, sikiliza na sauti ya ndani yako inakuambia nini. Kama sauti yako ya ndani itakuambia no, basi hakikisha unaifuata, na ikikuambia yes, basi hakikisha unaifuata kama inavyotaka. Kumbuka kwamba full moon itadumu kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo tarehe 7, 8 na 9 mwezi wa 9 itakuwa ni siku za full moon. Hakikisha unazitumia vizuri siku hizi za full moon. Fanya spell zote unazotaka kufanya.
Fanya spell za pesa, fanya spell za kujisafisha, spell za kuachilia, spell za mapenzi, spell za kusafisha nyota. Hayo yote yatafanikiwa katika kipindi cha full moon na utapata matokeo kwa kishindo. Watu wote ambao wamefanikiwa wametumia nguvu hizi za full moon. Jitahidi kuwa positive, jitamkie mambo mazuri kila wakati. Naamini kwamba wewe ni wa thamani sana. Hakuna mtu yoyote hapa duniani kama wewe na hata kuja kutokea mtu kama wewe. Na wewe unao uwezo wa kubadilisha maisha yako kuanzia muda huu. Kwa hiyo usije ukajidharau na wala usije ukajidogodesha ukasema kwamba mimi ni mnyonge au mimi sio mkubwa kama fulani. Hapana my dear. Unao uwezo wa kufanya mapinduzi kuanzia sasa. Sema mimi ni mshindi, mimi ni tajiri, mimi ni mtu mkubwa. Ukitamka yote hayo kwa imani, hakika yatakuwa na ulimwengu utakuwa upande wako. Siku zote ulimwengu huwa upo upande wa watu wenye nguvu, watu wanaojiamini, watu ambao sio wanyonge. Ninakutakia mafanikio na nguvu tele. Hakikisha una share video hii na wale wote wapendao ili na wao waweze kujifunza. Asante sana.